Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kitale, mwenyekiti wa kamati ya usalama katika kaunti hii Kasisi Nathan Chesang amehoji kuwa misingi ya dini isitumike kuwabagua wananchi kwenye vita dhidi ya ugaidi na hivyo pana haja ya kila dini kuheshimiwa.
Tuko na Waislamu hawaelewi Korani inasema nini. Iko watu wanasoma Biblia hawaelewi Biblia inasema nini. So hiyo watu huwezi kusema sijui ni watu wabaya, ni watu wazuri. Kitu tu ile imefanyika ni wamekosa kuelewa ile njia wanatakana kuishi na watu wengine. Ndio sisi tunaomba usaidizi kutoka kwa Mungu atulete pamoja, tukae vizuri, ndio Uislamu asione mwingine kama ni adui zake, Mkristo asione Muislamu kama adui. Tunataka kukaa kwa ile njia ya upendo, ile njia inatoa mfano ya Mungu hapa duniani, na hiyo ndio sisi tunataka si hapa Trans Nzoia.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang amewahakikishia wananchi kuwa serikali imeweka mikakati ya kukabili visa vyovyote vya kigaidi vitakavyotukia kwenye kaunti hii.
Hakuna any place katika dunia hii ambao tunaweza sema is safe from attack ya terrorist. Sisi Trans Nzoia tukiwa transit tuko exposed, na ndiyo tumesema ya kwamba lazima tuweke mikakati ya kutosha, kwa sababu ugaidi iko na uhusiano wa karibu sana na uhalifu. Wale ambao ni wahalifu kuna uhusiano wao na ugaidi, because ugaidi ni uhalifu, uhalifu ile mbaya ya kutumia nguvu na njia za kuua watu na kuharibu mali. Kwa hivyo wale wanaofanya uhalifu hata kama ni pickpockets ama ni wale wanaiba kwa manyumba za watu wako na uhusiano. Kwa hivyo na mambo ya madawa ya kulevya, na kwa sababu wale watoto wetu ndio rahisi sana waweze kusambaziwa itikadi kali, ndio tunasema ya kwamba hatuwezi kuchukua mambo tu rahisi, lazima tujipange.
Hayo yakijiri, swala tata linalochangia vijana wengi kujihusisha na tendo la kigaidi ni ukosefu wa ajira, vijana wengi wakiripotiwa kushawishika kuitikia mwito wa ugaidi kwa kuhadaiwa makuu. Swala ibuka ni je, serikali ya kaunti hii ina mikakati ipi kukabili hali hiyo? Daktari Stanley Tarus ni naibu gavana wa kaunti hii.
Kienda hata juzi Nairobi ile Dusit 2, unaona kuna Wakenya vijana. Tukienda hata kwa Westgate kuna Wakenya vijana, na hasa hii ni ile watu wanatafuta wakuwe matajiri kwa njia ya mkato. So sisi kama kaunti tumesema lazima tushike vijana wetu wasiende kwa hizi maadili mabaya wakitafuta pesa. Ndio tumesema wacha tuwape ile inaitwa nini, maarifa, waende shule, kama ni polytechnic, kama ni university. Vile serikali kuu pia imetoa basari, watoto sahii wanasoma bure pale Kitale National Polytechnic. Tunawasihi vijana wetu ambayo wako labda hawako bahatika kuingia university, kuna Polytechnic, National Polytechnic na ile kaunti imejenga, tafadhali wajiunge na hizo vikundi ili wapate maarifa, wasiende kudanganywa na hii itikadi mbaya mbaya.
Hali kadhalika, Tarus ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hii kuripoti kwa vyombo vya usalama visa vyovyote vinavyokisiwa kuwa vya kigaidi. Ikumbukwe kaunti hii inapakana na taifa jirani la Uganda kando na Sudan Kusini.
Kwa upande wa violent extremism, tunaambia wanabiashara wetu wakiwa town, ukiona mtu anakuja kukodesha duka na umuelewi, ujue anafanya biashara gani, tafadhali ambia maafisa wetu wa security ili tuhakikishe tusikaribishe tu watu wote. Hata wale wanauza mashamba, usiuzie tu mtu shamba kabla hujafanya background check. Labda anataka kujenga shule ama nini, ujue huyu mtu anatoka wapi, anapata pesa yake wapi, hiyo pesa yote ya kujenga shule ametoa wapi. So hiyo itatusaidia. Wale wanasafiri kwenda Suam, pia tutahakikisha hiyo Suam border point imefunguliwa na tukue na ile checks, tuhakikishe watu wanaenda across the border, wenye wanatoka Uganda, wenye wanaenda Uganda, wenye wanaenda Sudan, pia tuhakikishe ni watu wa aina gani, na tusikaribishe tu watu yote kati yetu.
Kutoka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, nikiarifia Kurunzi News, jina langu ni Boniface Barasa.